Ni shahidi. Tumemwona Yesu akiwasaidia watu shida zao, ambao watu ambao walikuwa kwa kweli shida zao zilikuwa ni ngumu sana na zilikosa utatuzi yamkini maeneo fulani fulani, lakini wao waliweza kumkimbilia Yesu na wakaona uponyaji wa huyu Yesu, na Yesu akawaponya akawatokea. Haleluya, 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 haleluya! Bado Yesu yu hai, na ndio maana tupo hapa tena tunamhubiri kwako. Yesu bado yupo hai, anaweza pia hata kwako jioni ya leo. Sogea sogea tu ukae maeneo mazuri, huweza kumshangaa huyu Yesu jinsi gani alivyo. Haleluya! Basi tuangalie kitabu cha Ufunuo, nafikiri umeshafika mtumishi.
Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na wao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Amina. Asante sana, Mungu akubariki mtumishi wa Bwana, mwinjilisti mwenzetu ambaye tunachapa naye kazi huyu. Asante sana. Biblia hapa tumeona kitabu cha Ufunuo. Biblia inasema kwamba bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Haleluya! Hey, tumeleta habari njema. Kamata nondo hii.